Halo Kadala team, habari za asubuhi. Hii ni breaking news. Breaking news ambayo itawajia baada ya muda mfupi sana. But for now, kwa sasa nataka tu nikuonyeshe session ya asubuhi ya kuku wetu wa broiler. Saizi ni saa 4 na karibu na robo hivi, tuseme saa 4 na nusu. Tuliwatangulizia tu maji na sasa ni chakula. Kama ambavyo unaona tuna vyombo vitatu tu vya chakula, nafikiri unaviona eh? Vyombo vitatu tu vya chakula, na hii ni session ya asubuhi. Nilisema jana tunawapa chakula sasa kwa ratiba. Hawa mimi hapa binafsi, baada ya kufuga kwa muda mrefu na kufanya research yangu, nimeamua sasa kuanzisha ratiba ya chakula. Wakishaanza tu wiki ya tatu au wakitimiza wiki 3 kamili. Nimeanza kuwalisha kwa ratiba jana, na Jumamosi ndo wanafunga wiki ya tatu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa jinsi hivi walivyo. Unaona hivyo kwa minene, unaona hivyo kwa mikubwa. Ona. Ona, na waachaje chakula masaa 24 hawa. Na chakula kilivyopanda bei hivi, wewe ona mwenyewe. Unaona yalivyokuwa makubwa? Unaona yalivyo manene? Kwa hiyo lazima wapate muda wa kucheza, muda wa kulala. Sio wakati wote wanakula. Na broiler tabia zao ni hivi. Ukimwekea chakula atakula wakati wote, atakula tu, atalala humo humo, atakula, atasinzia, atakula, yani anakula masaa ishi yote. Kwa hivyo wewe tu lazima umtengenezee ratiba yako mwenyewe ili waweze kula kulingana na ratiba yako. Kwa hiyo unaona wengine wale kwa wanazidunda tu, hawana hata time. Kwa hiyo hapa sasa nimewawekea chakula asubuhi hii, na sasa hivi ni saa ngapi? Saa 4 na karibu na nusu. Kwa hiyo nimewawekea hiki chakula saa hizi, nitawekea tena chakula jioni saa 10, saa 11 nitawawekea. Nitakachowawekea jioni watakula mpaka pale wenyewe watakapoona wameshiba au wamepumzika, watapumzika. Hicho mpaka saa 3, saa 4 usiku kitakuwa kimeisha, then wanalala mpaka asubuhi. Kwa hivi ikifika saa 4 najua wote wamekula, nazima taa, lazima walale. Wakiamka asubuhi ile kuna watakachoamkia nacho kitakachobaki baki walichomwaga chini kwenye vyombo. Kwa hivi kutokana na hivyo watakula kula hicho ili tena tuje tuwapatie chakula saa 4. Si unaona wengi wanatoka kwenye madubasha ya chakula, hawana hata time, ndio kwanza wamelala kule, unaona. Kwa hiyo sio big deal sana kuwapa chakula masaa 24 wakati hawa tayari wameshapiga hatua, wamekua, wanahitaji kupumzika ili wajaze mwili, wanahitaji kupumzika ili waweze kupata afya. Lakini pia inakusaidia na wewe mwenyewe kupunguza gharama za chakula, kupunguza gharama za chakula. Sio tu unawapa chakula wakati wote, unawapa chakula wakati wote, yani hapana. Lazima uwape muda mwingine wacheze tu, wapumzike tu. Lakini ukiwajazia chakula, si unaona kama hawa, unaona wanaokula ni wachache. Wanaokula ni wachache. Wengine wamekaa tu pembeni ya vyombo, wanaenjoy tu. Na wangekuwa wana njaa ile, ungeona saizi wamejaa kwenye maji. Unaona hata kwenye maji hawana time. Hata wale waliotoka tayari kwenye chakula unaona hawana time. Maana yake hawakuwa na njaa sana. Hivi saizi ndio nimeweka chakula na hali ndio kama hivi unavyoiona. Kwa hiyo mimi hii ni ratiba yangu. Wewe sikulazimishi kufuata ratiba hii, ila mimi ninakuonyesha wewe uwezekano wa wewe kufuga, lakini huku ukijihurumia na ukipunguza gharama. Usisikie tu broiler anakula sana, broiler sio, hamna chochote. Kula wanakula, lakini wewe ukiwatengenezea ratiba yako unapata unafuu wao. Unapata kabisa unafuu wao. Wewe ni shahidi, unaweza ukaona chakula kipo kwenye mabeseni na nimewapimia kwa chombo changu. Ngoja niwaonyeshe kile chombo ambacho mimi nawapimia. Ingawa nishawahi kuwaonyesha before, lakini ngoja niwaonyeshe tena. Hiki chombo kilikuwa cha maji ya kunywa. Sasa kilivyokuwa kimepitwa na wakati, nani kikopo chake kilikuwa kimeharibika. Kwa hiyo kikabaki hiki kifuniko cha maji, unakiona eh? Hiki ni kifuniko cha maji. Kwa hiyo hiki mimi ndo kipimo changu. Naweka robo tatu kila beseni.
Asubuhi naweka robo tatu kila beseni. Nafikiri unakiona hiki, umekiona hiki ukubwa wake ndio huo. Nakiona eh? Naweka robo tatu, maana yake nafikisha chakula humu. Humu ndo chakula kinaishia asubuhi, lakini jioni nawawekea nusu kabisa hapa chini kabisa, nashuka katikati kila beseni. Sawa bwana. Kwa hiyo asubuhi nawapa kingi kidogo ukilinganisha na kile ninachowapa jioni. Si unaona sasa nimewapa chakula hawana hata time. Wengi wako kule wanapumzika tu. Si unaona? Broiler ndo anataka hivyo. Sio unamjazia chakula kingi, unajiumiza wewe, unajiumiza wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima waweke ratiba na wao wataifuata kulingana na wewe vile unawatunza. Mtoto mleavyo si ndivyo akuavyo. Basi kwa kufanya hivyo utaona kwamba upati stress sana za chakula. Haupati stress sana za chakula. Hapa watakaa, ikifika saa 6 watarudi kwenye hicho chakula. Watakula chote kitaisha mpaka saa 7 saa 8 kimeisha. Watakaa saa 11 wanapata kingine ambacho watahangaika nacho usiku. Sijui kama tunaelewana. Ikifika saa 4 saa 5 wamemaliza sawa, hawajamaliza watakimbia nacho tu mpaka alfajiri hivyo. Lakini wewe usiwape chakula asubuhi top, jioni, mchana top, jioni top. Ndugu yangu, angalia na gharama, angalia na faida yako pia. Zingatia bei unayouza hapo. Ukizingatia bei unayouza hapo, ukaangalia faida na jinsi ambavyo unalisha, basi wewe mwenyewe utakuwa umepata majibu. Ni katika kusaidiana tu na kuoneana huruma au kubebeana mizigo. Ndio maana nimekuambia ratiba ya kulisha mimi ni hii. Kwa hiyo kama unaweza jaribu. Mimi si unaona kuku wangu wakubwa kabisa wamekaa pale, wewe kwa sababu hii picha. Lakini mimi niliye karibu na waona wakubwa zaidi ya wewe unavyowaona. Kwa sababu hii ni picha, wewe huwezi ukaona sawa sawa vile na mimi naona. Lakini mimi niliye karibu ndo nawaona zaidi wakubwa kuliko wewe unavyowaona. Twende tu pamoja, Jumamosi wanafunga wiki ya tatu. Twende mpaka wiki ya nne tuone watakuwaje na tuone tutaanza kuuza wakifika umri gani. Mimi nawapenda sana. Nachokuomba tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na kushare pia. Jambo jingine ninachotaka niwaombe ni kwamba unapopita kwenye hizi video unakutana na matangazo. Ombi langu tu kwako, ukikutana na tangazo, naomba uliache tu tangazo lile litangazwe liishe, alafu litakuletea, yani automatically video yenyewe itaanza. Usiskip matangazo, ninakuomba tu nisaidie kwa hilo, usiskip matangazo. Na wewe utafikia hii hatua pia, na wewe utatuambia hivyo. Unaomba tusiskip matangazo. Kuna umuhimu wa wewe kusikiliza lile tangazo au kuwa busy na kitu kingine, tangazo likiisha unaanza kusikiliza video. Kuna umuhimu sana, kuna umuhimu sana, na mimi nakuomba sana usiskip tangazo. Ukiona tangazo basi naomba uliache tu liishe lenyewe, automatically video itaanza. Tunaelewana wapenzi? Mimi nawapenda sana. Nimewaletea leo surprise hii hapa. Na mimi nimekuwa surprised na mimi ninawa surprised nyie. Yeah, tumekuwa wote surprised. Umeona hii? Hii ni surprise. Hii imetoka Marekani. USA, USA. Umeona hii jamani? Ah, tutaonana muda sio mrefu baada ya hapa. Mimi nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, kuview. Yeah. Mungu awabariki, Mungu awatunze, Mungu awafanikishe. Wale nilio hapa assignment ya kushuti video ukiwa umelaza kamera na utuambie ni nini kinaendelea kwa kuku wako, basi naomba wafanye hivyo. Tukipeana assignment naomba tuifuate ili tuweze kufikia malengo. Baadaye tusije tukalaumiana kwamba mbona mimi kuku wangu hivi, mbona mimi. Ukipewa assignment ifanye. Ukipewa kazi ya kufanya fanya, ili twende pamoja mpaka tufike pale mwisho tukiwa tunashangilia wote. Lakini nikikupa assignment alafu ufanye, unaniletea maswali, ni ngumu sana mimi kukujibu. Sasa mimi wewe unataka nikusikilize, alafu mimi nikikupa ya kwangu wewe unisikilize. Unaona hiyo iko sawa? Haiko sawa. Kwa hiyo ninaomba sana, ninaomba sana tunapopeana majukumu basi tuyatimize. Mimi natamani sana kwa wewe mtu ambaye uko busy na shughuli za ufugaji, kilimo, mapishi, sijui urembo, natamani na wewe mwisho wa siku uendeshe chaneli yako kama ambavyo mimi naendesha.
Natamani na wewe mwisho wa siku uje upate hii kitu kutoka USA kama vile mimi nimepata. Kwa hiyo tunapopeana assignment, hebu fanya kama upo darasani, kwa sababu hili ni darasa. Fanya kama upo darasani. Sasa usipofanya na mimi najisikia vibaya, nanyongea, narudi nyuma. Kwa hiyo utaona ukiniuliza maswali sikujibu, ukipiga simu sipokei, kwa sababu ninakata tamaa, kwa sababu wewe ninapokuambia fanya kitu ufanye. Ufanye ili na wengine wajifunze kutoka kwako. Ufanye ili uwasaidie na wale ambao wanaona hiki kitu kuanza ni ngumu. Wewe ukiwaonyesha, maana yake na wenyewe watasema kama huyu ameweza na ni hivi, basi ngoja na mimi nifanye. Ndio maana na mimi nilikuja hapa, kwa sababu nilijua kuna watu kule nyuma wana sita sita, wanaogopa, wana hofu, wanafikiri hawataweza. Hapana, ndio maana nikaja. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ufike mahali uwasaidie wengine. Sasa tukipeana kazi ya kufanya, fanya. Wewe usifanye unavyotaka wewe. Fanya vile mimi nakuelekeza. Alafu rusha hiyo video kwangu niangalie, alafu na watu waone kazi yako. Mimi nakupenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Mchana mwema.